Mtazamaji wa Supa TV, hapa ni Benjamin Mkapa na leo ndio leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 imebaki kwenye historia, kilele cha wiki ya mwananchi, tamasha la mara ya 4 mfululizo tangu 2019 limekamilika. Burudani imeonekana, lakini wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga pia wameonekana. Tunao mashabiki hapa wa klabu ya Yanga, wao wana mtazamo na maoni gani kwa wale wachezaji tuliowaona kwa mara ya kwanza? Tumeona Aziz Ki akiwa na jezi ya Yanga, jezi nambari 10, lakini Bernard Morrison akiwa amekuja kuchukua PhD yake au masters yake ndani ya kikosi cha Yanga. E bwana, mimi nakufahamu, lakini tuanze kwa majina wa Tanzania kwa kusikie.
Yes, nimesema Tambula, jina la dini Anuari Mtambula almaarufu Kigelegele Yanga, za pote ya kwetu. Yes. Yeah.
Nataka uniambie sasa namna ambavyo Aziz Ki umemuona leo, Bernard Morrison tumemuona leo, fullback ya kushoto ameonekana leo, Bigirimana ameonekana leo. Kwa namna ya leo, kwa dakika chache ulizoziona leo, unaona ni faida gani klabu ya Yanga msimu huu anakwenda kupata kwa wachezaji hao waliokuja wapya?
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba timu yetu imesajili vizuri wachezaji tuliokuwa tunatarajia kuja kuwaona, tuwaone uwezo wao, na wale wote ambao tulikuwa tunawafikiria kweli kile tulichokuwa tunakiwaza kwenye vichwa vyetu ndicho tulichokiona uwanjani. Swala la kufungwa ni jambo lingine na jambo la kushinda ni jambo lingine. Sema tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya yametufanya tuone tukahakikishe tunakaa tunapata matokeo mazuri katika mashindano ya msimu huu 22-23. Hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu Bernard Morrison nimemwona, Aziz Ki nimemwona, Malisa nimeona, yani kweli wazee wa kazi kazi shosho. Yote kwa yote, niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, sisi ni Yanga daima mbele nyuma mwiko. Hii ni mechi ya kirafiki, tulikuwa tunaangalia uwezo wa wachezaji. Kwa hiyo hakuna haja ya kukaa sijui namna gani nini hivyo. Mambo mengine mambo ni yale tu mambo mnakuta yanaendelea labda kwa mitaani nini, watu mmepinga mmefanyaje. Ila
Tarehe 13 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa, shughuli ilipoanzia msimu uliopita ndipo shughuli inapokuwa inaanzia. Ngao ya Jamii, kombe la kwanza ama taji la kwanza la msimu uliomalizika lilipatikana hapa hapa baada ya ushindi wa goli 1-0 wa klabu ya Yanga, goli likifungwa na Fiston Kalala Mayele Pele. Tarehe 13 tena Ngao ya Jamii, mtani yuko hapa, wana Yanga sasa kwa kikosi chao kilivyonona namna hii, unategemea nini tarehe 13 kitatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tarehe 13 Yanga tutashinda, na matokeo haya ndio yamekuwa yani yametufanya tuone kwamba ni wapi panavuja. Kwa hiyo panapovuja tutaziba, na ina imani matokeo ya tarehe 13 tutashinda sisi Young Africans, na hakuna timu ya kutuweza kutuzuia sisi. Ukiangalia mechi hata hii bana, walianza kikosi kilichoanza na kikosi cha pili, si unaona mpira kipindi cha pili timu imecheza vizuri.
Badilika.
Mabadiliko kwa mazuri. Mimi niseme tu hakuna timu itakayotusumbua. Tukutane tarehe 13 hapa, tumchukue huyo Msimbilisi, tumchukue mtani wetu hapo goli 3-4 fresh.
E bana, nikimaliza na wewe hapo, tumeona mechi imekamilika, ondoa mechi, tamasha kwa ujumla, burudani ilikuwa ni kubwa sana, wasanii walikuwa ni wa kutosha sana, majina makubwa yalikuwepo kwa hapa. Nataka unipe namna ambavyo umeona tamasha hili na ukitofautisha na matamasha yaliyopita.
Tamasha la leo lilikuwa tamasha zuri kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui kama kuna vitu vitatokea kama surprise, kwa sababu kama tunavyojua wanayanga wote wanajua, taifa zima linajua kwamba msemaji wetu sasa hivi amesitishiwa kutoa huduma kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba hata kuwepo, tukajua sawa tamasha itakuwa kubwa lakini halitakuwa na ukubwa huo, lakini kutokana naye jinsi alivyokuja watu wote tumeona kwamba watu wameshangilia vizuri na watu wote wamehamasika na kile ambacho amekiwakilisha Haji Manara.
Manake uwepo wa Haji Manara leo nimekuwa ni tukio kubwa zaidi, limenogesha shughuli nzima ya wananchi, si ndio?
Ndiyo, limenogesha shughuli zima kwa ujumla, kwa sababu yule na yeye ana vitu vyake vya ziada. Ndio maana kama ukiangalia, sio kwamba nawasema kwa upande mwingine wale ambao waliteuliwa Na wenyewe kila mmoja na kitu chake, lakini pia Haji Manara ana kitu chake zaidi na zaidi. Ndio maana kama mmeangalia namna ya ushangiliaji, yeye alivyoingia ushangiliaji umebadilika. Yes.
Bwana, nikutakie jioni njema, lakini naamini leo tunakesha, si ndio?
Shukran sana.
Bwana, hii ni Super TV.
Kama kawaida, sio kwamba kupoteza kwa hii mechi kwamba ndio itatusababisha sisi tusiendelee na shamra shamra za sherehe kama ya leo, kwa sababu siku ya leo ndio maana tukachukua timu ambayo na yenyewe ina uwezo ili tuangalie sisi ni wapi ambapo timu inavuja tuweze kuziba viraka hivyo.
Bwana, asante sana.
Shukrani.
Bwana, hii ni Super TV.